Yes, alright. Moja kati ya story ambayo this time around amekuwa inazungumzwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ni kumhusu msanii kutoka hapa nchini Tanzania, anamzungumzia Diamondplatnumz Simba, baada ya wiki ambayo alikuwa pale nchini Ghana, na tukaona kwamba katika mitandao ya kijamii akiwa ametrend baada ya kulipwa dola 600,000 za Kimarekani na bilionea kutoka pale nchini Ghana anaitwa Richard Akwesasne, ambaye alikuwa katika sherehe za kutumbuiza ile siku yake ya birthday party, na tukaona kwamba alimlipa Diamondplatnumz dola 600,000. Sasa baadhi ya mastaa pale Ghana, Shatta Wale, Sarkodie, lakini kwa upande wa Shatta Wale yeye aliweza kuclaim kwamba kurudisha ile pesa ya shilingi milioni 500 ambayo alijiwa baada ya kutumbuiza katika hizi hafla za siku ya kumbukizi ya bilionea kutoka pale nchini Ghana anaitwa Rachel. Sasa ni habari ambayo iliweza kutrend na watu walizungumza kwamba Diamondplatnumz this time around kama ameweza kuvuka hivi katika level za kuwa msanii mdogo, na this time around akitajwa kama moja kati ya wasanii magiant kutoka hapa East Africa ama Africa, kwa sababu amelipwa dola 600,000 ambazo ni nyingi zaidi kuliko ile pesa ambayo amelipwa msanii kutoka pale nchini Nigeria, namzungumzia Igbo David Adeleke Adedeji anaitwa Davido. Sasa this time around guys, wapo ambao wanajadili kwenye mitandao kwamba Diamondplatnumz design kama amekuwa msanii ambaye mkubwa na sasa hivi anaangaliwa kama msanii giant zaidi kutoka hapa East Africa ama Tanzania na Afrika kiujumla, kwa sababu ile rates na price Diamondplatnumz kwa show sasa hivi bana inacheza katika level za B, yani kwamba ukimuita Diamondplatnumz katika hizi private party ama katika show, basi ujiandae kwamba kumlipa pesa za Kitanzania kuanzia bilioni 1. Kwa hiyo Diamondplatnumz na timu yake, management yake, design kama hivyo wameongeza ile usamani, na hayo yote yametokana baada ya Diamondplatnumz katika uwekezaji wake. Angalia katika video ya Jason Derulo ile ambayo inaitwa Komasava, alimshirikisha Jason Derulo. Tukaona kwamba Komasava video ama kichupa kilikuwa ni video fulani hivi ambayo expensive. Tukaona kwamba akitumika I mean shot za mataifa tofauti tofauti, akiwa kashoot katika maeneo tofauti tofauti, na ni video ambayo ya gharama, na wengi wakazungumza kwamba Diamondplatnumz kuna sehemu ambayo anahitaji kufika, lakini pia alizungumza kwamba zile njia ambazo wanatumia wa Nigeria kwamba akashazifahamu, lakini pia tukaona kwamba aliweza kuwalipa pesa baadhi ya watu wakubwa kama vile Chris Breeze kwa ajili ya kuicheza ile challenge ya wimbo wa Komasava, lakini pia madancers mbalimbali ambao wakubwa na ma DJs wa kimataifa. Hata pale nchini Ufaransa kuna baadhi ya ma DJs ambao waliweza kulipwa na Diamondplatnumz katika kufanya challenges ama kuipiga ngoma yake ya Komasava. Kwa hiyo Diamond aliwekeza pesa, lakini this time around guys, tumeona kwamba design kama kila kitu kimekuwa set up na kila kitu kimeweza kurudi katika ile chain ama line ambayo Diamondplatnumz aliweza kuiexpect kwamba pesa, weka pesa ili uweze kupata pesa, na Diamondplatnumz anatajwa kama moja kati ya wasanii ambao this time around wamekuwa wasanii wakubwa, lakini pia ni wasanii ambao wenye thamani zaidi ama hadhi kubwa hapa barani Afrika. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwa maonaji, lakini pia story hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.